E bwana brother, kwanza wa habari ya wakati huu?
Salama kabisa, habari yako?
Salama. Umependeza kabisa na jezi ya Simba Sports Club.
Shukrani sana. Shukrani sana, chama kubwa. Yes.
Lakini naona uko na Rasta man, kumbusha mbali sana, ni Rasta wa kweli.
Ndio.
Ehe, huyu jamaa ni Tanzania hapa au nje hapa?
Huyu actually ni Mtanzania, lakini japo ameishi nje, lakini ni Mtanzania asilia kabisa.
Ah, okay.
Yes, katoka huko na anaishi mkoani, kwa hiyo akasema mimi nakuja kuangalia game, maana siku nyingi siangalia dabi za watu.
Sasa.
Akasema njoo, akapokea, fika nyumbani pale, akasema tuanze kwenye game.
Ah, okay.
Ndio kama hivi unavyotuona.
Lakini hajavaa jezi sasa, yeye ni timu gani?
Yeye kwa yeye alivyosema yeye kwa sababu ni rasta hataki kuwa timu fulani. Yeye timu zote za kwake. Hawa watu wa amani bwana.
Ah, okay.
Yeye timu zake itakayoshinda ndio hiyo.
Ndio hiyo hiyo.
Hana shida katika hilo.
Aha. Sawa, sasa turudi sasa. Hii ni dabi ya Kariakoo kama jinsi unavyojua. Leo ni wanaume wawili wanaenda kukutana hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini tukitazama historia ya mechi mbili tatu kila mmoja, tumeona Simba kaweza kuanguka kwa asilimia 70, hasa kwenye hii ligi ya NBC. Lakini Yanga wamefanya vizuri kwenye michezo miwili mitatu, wapo kinara. Sasa wewe kama mnyama leo unaenda kuunguruma vipi ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa?
Mimi kwa timu yangu kwa leo naziachia dakika 90. Kwa sababu gani? Mimi siwezi kusema kwamba Simba ni mbovu kwenye dabi. Yaani unajua dabi, matokeo ya dabi siku zote sio hapa tu, hata huko mbele unaweza ukashangaa timu kubwa iko kwenye form ikakungutwa za kutosha. Ushaelewa?
Yes.
Kwa hiyo mimi mechi ya leo naziachia dakika 90 ndio zitaamua nani mzuri nani mbaya. Ila kwenye upande wa mimi kikosi changu kuna mapungufu kidogo, lakini siwezi kusema moja kwa moja kwamba hii mechi tunaenda kupigwa moja. Hapana, hicho kitu hakipo. Huyu ni mpinzani wangu bwana, siwezi kwenda kule nishakiri eti bwana mimi napigwa, haiwezekani. Tapambana kupona kupona, dakika 90 nishinde, mambo yaendelee fresh. Yeah.
Asilimia ngapi za kushinda?
Mimi kwa Simba naipa asilimia kama tuseme 50-50. Asilimia 50 kwa 50. Wakishinda wao sawa, tukishinda sisi sawa. Ila mimi lazima niipe asilimia kubwa ya kushinda. Yes.
Kwa kikosi chenu kilivyo na maandalizi yake ambayo tumeyatazama siku mbili tatu, Benchka kakiandaa vizuri kwa asilimia kubwa, lakini kuna baadhi ya wachezaji kama tukimwona Fondo alikuwa kidogo majeruhi siku mbili kwenye mazoezi. Sijui kama asipoingia siku ya leo Fondo, unafikiri kwamba nini kitatokea?
No, yani unajua ukiwa kwenye timu kubwa kama Simba, wachezaji wote ni wakubwa. Yaani unapochaguliwa kucheza Simba Sport Club unajua kabisa mimi muda wote nacheza. Akiumia fulani mimi ndio nitakava nafasi yake na nitacheza vizuri. Kwa hiyo kocha akimwamini mchezaji yoyote, hata sio Fondo tu, yoyote atakayesema bwana kocha, kwa sababu kocha ndio anapanga kikosi. Akisema bwana yeye kidogo na hivi, yeye ndio anapanga kikosi, siwezi kumpangia. Kwa hiyo mimi matokeo yote atakayokuja ni fresh na atakayecheza yote kwa sababu ni mchezaji wa Simba, sawa. Ndio maana unaweza ukapanga mchezaji labda wa timu B, ukija kufungwa wewe klabu haisabiki kwamba umefungwa City, klabu inahesabika imefungwa.
Okay.
Ushaelewa? Kwa hiyo asipocheza Fondo, akicheza yoyote, lakini mradi ni Simba atapambana kadri ya uwezo wake, atakayepangwa kishinda fresh. Yes.
Sawa, lakini Wanayanga wengi wanasema leo ni goli 7, yani zile 5 ambazo zimetapakaa mabango hapa mjini, lakini wanatamani sana kuweka alama ya namba 7. Hili nalo unalizungumziaje kwa misemo yao?
Mimi ninachowaambia wasije na matokeo uwanjani. Alafu unajua siku zote mpira utafasiriwe hivyo. Eti kwa kuwa mtu ulimfunga 10, alafu mechi ukikutana naye tena unamfunga 10. Unaweza kuwa kwenye ubora ulio juu. Nimeshuhudia mechi kibao za Simba na Yanga. Yanga akiwa kwenye ubora anapoteza, Simba akiwa kwenye ubora anapoteza, anasuluhu. Kwa hiyo asije na matokeo tunampiga 7, mpira huko hivyo. Huwezi kujua siku ile wewe ukiangalia mechi ya siku ile kwani tuzidi? Sasa tuzidi magoli peke yake. Ni mistake tu kidogo kwenye game imetokea tukapigwa za kutosha pale, lakini sio eti hatujui mpira. Kwa hiyo asije na matokeo yao moja kwa moja tunampiga 7, hamna, mpira hauko hivyo. Football siku zote haiko hivyo. Yaani usije na matokeo tu mimi naenda kumpiga mtu 10, hakuna. Dakika 90 ndio zinaamua. Yaani unajua dakika 90 ndio unajua huyu kweli leo alikuwa bora, huyu alikuwa mbovu. Yanga mnaosema wazuri kabisa kweli kweli, leo anaweza akafa nyingi mkashangaa mbona kafa. Matokeo yale yale ameuza mechi. Anakitafuta. Hakuna. Mpira ndivyo ulivyo. Kwa mimi naamini katika hilo. Hao wanaosema tunampiga 7, tunapiga, hakuna hicho kitu.
Mpira huko hivyo. Yaani wewe usije umeshajipangia matokeo yako, ndio wao unatokea mambo yanatokea uwanjani, kuna watu wanazimia kwa sababu wamekuja na matokeo yao moja kwa moja, washaaminishwa hivyo na viongozi wao na mashabiki wao wakubwa, wanajua wanashinda moja kwa moja. Wakija kupigwa wao wanaanza kushangaa, ndio wanadondoka, wanasumbua watu ambulance kupeleka hospitali.
Lakini tumeona kwamba baadhi ya mashabiki wa Simba wameweza kuwekwa ndani siku mbili hizi kwa ajili ya kutoa kashifa kwa kiongozi. Hili unazungumziaje?
Ni katika tu njia ya kulinda heshima ya mchezo. Unajua hata kwenye familia kama kuna mtu anakuwa anatoa kauli wakati yeye sio, yani unajua wewe una familia yako alafu wewe ndio mwamuzi wa familia, alafu mtoto anatoka ndani ya nyumba yako ambayo unamlea wewe, anaenda anasema mambo mengine kule kuhusu familia yako, sio kitu kizuri. Lazima mkanye, umwelekeze taratibu, unatakiwa ufuatwe hivi na hivi basi. Hilo swala la uongozi siwezi kuliingilia sana. Yes.
Okay.
Yeah.